Karibu mpendwa mpenzi wa vitabu. Leo tunaanza kuchambua kitabu kinachoitwa Siku Mauti Ilipokufa. Kimeandikwa na mchungaji Festus Pata. Kina vipengele kama vitatu: mitume walishuhudia, Paulo alifafanua, kanisa liko njia panda. Leo tunaenda kuangalia. Basi mpenzi msikilizaji, tukianza na dibaji inasema andiko la Warumi sura ya 6:17, lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Anaendelea sasa, sababu moja kwa nini wana wa Mungu wameshindwa kuyadaka maono na mafunuo ya Bwana kwa Mtume Paulo, ufunuo ambao Roho Mtakatifu na Mungu Baba wa mbinguni alimpa kuhusiana na kazi ya ukombozi ya Yesu Kristo kwa mwanadamu na nini matokeo ya kazi hiyo kwa muamini, ya kwamba yeye ni nani na ni nini amekipata kutokana na ukamilifu, utimilifu na utoshelevu wa kazi hiyo ya ukombozi iliyofanywa na Bwana Yesu. Ni kwa sababu tu wameshindwa kuona umuhimu au upekee wa mafunuo hayo aliyopewa Mtume Paulo kwa ajili yetu. Kanisa, mwili wa Kristo, wameshindwa kuona kuwa Biblia ni ufunuo endelevu na ya kwamba ufunuo wa Paulo ndio kilele chake. Katika sura ya 3 mwanzo wa Biblia tunaona uumbaji na anguko la mwanadamu. Baada ya hapo sura zingine zote za Agano la Kale ni maandalizi au kujenga jukwaa kupitia taifa la asili la Israeli kwa ajili ya ujio wa mkombozi. Yesu aliwahi kusema kuhusu maandiko ya Agano la Kale ya kuwa ndiyo yanayomshuhudia. Yohana 5:39. Kimsingi neno la Mungu limejifunua lenyewe kuwa ni ufunuo unaomhusu Yesu Kristo katika kila ukurasa wa Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hiyo inatoka kwenye Waebrania 10 sura 7. Na hata wakati akiwa na wale wanafunzi wawili akiwafundisha katika barabara ya kuelekea Emau baada ya kufufuka kwake, Yesu alijifunua kwao katika taswira, mifano na vivuli mbalimbali vilivyoonekana katika Agano la Kale. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Inatoka Luka 24:27. Katika vitabu vya Injili Mathayo, Marko, Luka na Yohana tunamuona mkombozi na historia ya matukio yanayozunguka ukombozi wetu mpaka tunapofika kwenye nyaraka, hasa kwenye nyaraka zilizoandikwa na Mtume Paulo, ndipo tunapopata ufafanuzi wa nini mkombozi wetu huyo alikikamilisha katika kazi yake ile ya ukombozi, yaani kifo, kuzikwa na kufufuka kwake, na nini maana ya kuwa mwamini. Ndiposa tunaweza kuona na kuelewa kupitia nyaraka hizi jinsi Mungu alivyoleta ukombozi wetu. Kwa sababu hiyo, tunatakiwa tutumie muda wetu mwingi sana katika kusoma na kuelewa yale yote yaliyoandikwa katika nyaraka hizo. Vinginevyo hatutaweza kamwe kutafsiri kwa usahihi taswira, mifano na vivuli mbalimbali vilivyomo katika Agano la Kale.
Ni lazima tufikie sehemu ya kuona umuhimu wa ufunuo aliopewa Mtume Paulo wa kazi iliyokamilishwa ya ukombozi wetu na nafasi ya muamini katika Kristo. Sababu nyingine inayowafanya watu wengi wasiutambue na kuufuata ufunuo wa Paulo na kufikia kuwa na ufahamu sahihi wa sehemu yao katika Kristo na kwamba kuna uzima wa milele katika Yesu Kristo ambao wamepatiwa baada ya kuamini kwao, ni kwa sababu wamepata tu kujua vipande vipande vya sehemu ya ukweli kamili juu ya nafasi yao katika Kristo, vipande ambavyo wameshindwa kuviunganisha pamoja na kupata kweli kamili ya neno la Mungu juu yao. Wameshindwa kutambua kwamba ufunuo aliopewa Mtume Paulo sio kwamba ni vipande vipande tu vya habari visivyohusiana, bali ni hakika ya habari kamili juu ya mfumo wa ukweli uliosimikwa katika nguzo saba. Nguzo hizi kuu zimeunganishwa pamoja kama mnyororo na kutengeneza mfumo wa kina wa ukweli. Huwezi kuona mfumo huu wa ukweli katika mstari mmoja au katika fungu moja au katika barua moja, lakini ukiyakusanya yale yote Mtume Paulo aliyoyaandika katika nyaraka zake zote juu ya nafasi yetu katika Kristo, kwamba sisi ni nani na tumepata nini kama matokeo ya kazi kamilifu ya ukombozi aliyoitimiza Bwana Yesu pale msalabani, ndipo mfumo huo unaanza kujifunua. Ni operation ya kiungu ya Mungu Baba.